Wiki kama mbili nyuma hivi, kwenye ile Tulia Marathon Mbeya, mlikuwepo, of course wasanii kibao walikuwepo pale, lakini kuna moment ambayo ilitokea ulikuwa unapiga story na Zuchu, lakini pia Zuchu naye alishare kukupongeza na kusupport hii nomination yako, na ile pale video ilikuwa haisikiki nini ambacho nyie mlikuwa mnakiongea pale. Story labda unaweza ukatuambia mlikuwa mnapiga story kuhusiana na nini? Inaonekana ni kama mlikuwa kuna mambo ambayo mnayaongelea wakati huku matukio mengine yanaendelea, lakini nyie mko busy na story. Ilikuwaje ile moment mlikuwa mnapiga story kuhusiana na nini, na Zuchu kuonesha kwamba na yeye amesupport kitu, umeichukuliaje?
Yeah. Yeah, honestly nimeona kwamba kuna watu wengi waga wanasema like wasanii wa kike hawasapotiani, they don't support each other like the male artists, lakini kwa kweli, especially through this that just had like the nomination, nimeona kwamba that's not true. Ni story tu ambayo nadhani mashabiki ndo au media they created, lakini there's a lot of love, like kuna upendo mwingi sana na nimeona this time around. So I'm really, really grateful to my older sisters kwa support ambayo wananipa. And on that day for the marathon, tulikuwa tuna catch up too, like, just catching up and everything. So it was nice.
It was beautiful. Na by the way, umezungumzia hapo wasanii wa kike kwamba hampendani na nini, vitu kama hivyo tunaviona. But speaking of you kama Abby, like featurings za wasanii wa kike kuwashirikisha kwenye ngoma wewe pamoja na wasanii wa kike ziko chache kwa upande wako. You know what do you have to say about that?
I don't know, like kwangu mimi waga I go with the flow. Yani hata most of the collaborations ambazo nimezitoa sio collaborations ambazo zilikuwa zimepangwa. Yani, oh, tuingie studio nini, it was like moments. Labda unakuwa in a creative atmosphere tayari, labda na mtu comes up with a verse ama you come up with a verse na yuko that person is there. Like most of collaborations ambazo nazifanya waga sijawahi kufanya collaboration ambayo yani namtumia mtu ama mtu ananitumia. It's always in the moment, because hiyo ndo ninavyopenda kufanya kazi, like going with the flow. Kwa hiyo ikitokea labda I'm in the studio already au in an environment that's creative with a female artist, of course.